Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Paula siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano, siku ya majivu. Nadhani watu wa Roma, wa Roman Catholic watakuwa wameingia kwenye kipindi cha Kwaresima na mfungo. Sasa Paula bana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria kanisani, na hiyo siku ya Jumatano ya majivu alikuwa amependeza, amevaa kwa heshima, na ni picha ambayo imeweza kupata comments nyingi sana, na wakimsifia Paula, wakimsifia kwamba kiukweli Paula ni mzuri, halafu siku hizi Paula amebadilika. Unajua, kulingana labda na skendo zile ambazo wanakuwa wanazushiwa, mara Paula yuko hivi, Paula yuko vile, kila mtu anakuwa anaongea la kwake. Kwa hiyo maanake wameshaamua kurudi sasa kanisani, wamtumikie Mungu kwa moyo wao wote, kwa akili zao zote na kila kitu cha kwao chote. Kwa Paula unamuona kabisa ni kadada fulani ambako ni kastaarabu, ni mdada ambaye anajiheshimu, vazi alilovaa ni la heshima kwelikweli, yani kiasi kwamba sasa hivi hata wakisema kwamba wanaenda kuchumbia basi milioni 600, 500 lazima zitoke, kwa sababu kanavutia sana, ni kapole. Sema tu ni kwamba amewahi kuingia kwenye mitandao ya kijamii, amewahi kuingia kwenye mambo ya kujihusisha na wanaume, lakini Paula kimtazamo tu ukimwangalia ni binti ambayo anaonekana ni mstaarabu sana. Ni mstaarabu, mtoto bado ana aibu. Yaani kwa watu ambao hawamjui Paula, hata mimi naweza nikaoa, by the way, naweza nikamuoa kabisa nikaweka ndani akawa mke wangu endapo nikishakamilisha malengo ya kujenga kibanda cha chumba kimoja, lazima nimchukue mwanamke. Lakini sasa wasingekuwa anamweka kwenye mitandao ya kijamii kama walivyo watoto wa P-Funk Majani wengine, basi Pisi angekuwa ni pisi ya moto kweli kweli, na angekuwa anapendwa kuliko hata wale mastaa, watoto wa mastaa wengine, kwa sababu kanaonekana tu uso wake ni kastaarabu sana, kapole, ni kapole by the way. Sasa Paula ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story na akasema kwamba Jumatano ya majivu, akionekana alikuwa kanisani, akitoka kanisani. Huyu hapa kaja akasema kwamba picha nzuri kutoka kwa Paula siku ya Jumatano ya majivu, amependeza kweli kweli. Wanasema kwamba Isee kapendeza na gauni lake, Mungu ambariki katika harakati zake jamani, aendelee kuwa hivi hivi, asibadilike akawa mtu wa ajabu. Wanasema kwamba mzinzi mkubwa. Wanasema kwamba wewe ndugu zako sio wazinzi. Wanasema ila kamwe huwezi pata bahati ya kuzini naye hata kama ni mzinzi, mjinga wewe. Wanasema kwamba good girl, mbona Paula anaonekana ni mzuri sana jamani, alafu kanaonekana kanajiheshimu sana. Mimi nampenda sana Paula, hata watu wamseme vipi, nitabaki tasimama na yeye siku zote. Wasema jivu ya jamani. Wasema jielewe basi wewe, alafu wewe hujielewi wewe, alafu ni Muislamu kumbe. Hamna wakaanza kutukanana hapa. Wasema Paula kapendeza sana kwa kweli, hilo vazi ameonekana yuko vizuri sana. Hongera sana Paula, endelea kuwa unavaa hivyo hivyo, au mfurahishe Mwenyezi Mungu na jamii kiujumla. Lakini tunakupenda kipenzi chetu. Kwamba Paula bana, endelea kuvaa nguo za hivyo hivyo, uendelee kuonekana uko smart, uko vizuri sana. Kwa sababu kumbe akivaa nguo zinazoeleweka anakuwa mtu mzuri hivi. Nimekapenda sana ka Paula leo, kiukweli kamependeza sana. Tuacheni unafiki na tuacheni unafiki na husida alikuwa anamaanisha. Paula kapendeza sana jamani, tuacheni jamani, tusimuongelee vibaya. Kwa leo mimi nakiri Paula kapendeza sana. Naona sio wewe peke yako, na maana wanaosema hivyo ni wengi kwelikweli. Wanaosema Paula kapendeza leo amekuwa vizuri ni wengi sana. Kila mmoja anasema kwamba kumbe akiamua kuwa vizuri anakuwa tu, lakini akiamua pia kujiachia awe love anakuwa tu, anajiachia, maana yeye akiamua vyovyote anakuwa. Kwa hiyo manake leo wengi wamemkubali, wanasema Paula ni mzuri, Paula yuko safi. Wanasema kwamba jamani, jamani, mimi ninafurahia sana nikimwona amevaa hivi. Yaani nafurahia sana kwa sababu ni mzuri, kanapendeza, afu kamevaa kwa heshima. Yaani hapo unafurahia mwenyewe. Unafurahia mwenyewe, kako vizuri sana. Hongera, endelea kukaa hivi hivi dadangu, endelea kukaa hivi hivi, usije ukabadilisha muonekano, usije ukabadilisha muonekano wako. Wasema kwamba jamani, huyu ni Paula kweli? Mna uhakika huyu ni Paula au mmechanganya mambo? Huyu sio Paula jamani, huyu si yeye. Huyu anasema kwamba Kesho atavaa vinguo vya ajabu ataposti. Yani huyu Mungu wanamchezea kweli kweli. Leo amevaa kiheshima, lakini baada ya siku mbili anavaa manguo yake ya ajabu kumzihaki Mwenyezi Mungu. Watapigwa gharika yeye pamoja na mamake. Wasema umependeza sana kwenye huo mwonekano, uko vizuri, endelea kuvaa hivyo hivyo siku zote. Wasema huna kazi ya kufanya wewe, majivu rangi gani kwanza? Pisi ya moto kweli kweli hii. Jamani. Wasema hapana, sasa ndo yule Zuena wa kipindi kile na sio huyu wa sasa. Wasema kwamba so beautiful kwa kweli, umependeza. Sasa mkiambiwa mnavaa mitumba mnanuna. Sasa hapo umevaa nini? Si umevaa mtumba kabisa wewe. Lakini mkija kuambiwa umevaa mitumba, mnaleta makasiriko, lakini ukweli ni kwamba mnavaaga mitumba nyie. Wanasema asipake tu hayo majivu. Wanasema kwamba ndo usizini mpaka Pasaka ishe, ila sijui kama utaweza bebi yangu. Usizini mpaka Pasaka ishe, lakini sina uhakika kama utaweza. Kwa manake kama ataweza basi asizini. Kwa mtoto watu hataziniki jamani, sema tu ndio hivyo, watu mnamsingizia. Wasema atafunga kweli jamani, huyu amependeza, lakini abarikiwe pia, Mungu amlinde kipenzi chetu. Wasema Paula wangu mimi peke yangu nampenda, ungekuwa unavaa hivi hivi ungekuwa unapendeza sana kila siku. Paula wewe ni mzuri bwana, wewe ni mzuri sana. Wasema kwamba kapendeza sana kiukweli, kamependeza mno. Wenye wivu leteni komenti zenu za chuki na wivu, lakini Paula kapendeza mno. Kwa upande huu mimi nampongeza sana, amependeza hatari. Tuacheni unafiki, twende mbele turudi nyuma, amependeza sana. Wasema kama huyu ni Paula kweli? Mna uhakika ni Paula au tumepigwa? Mbona leo amekuwa mstaarabu hivi, afu amevaa kwa heshima? Siku zote unavaa hivi hivi unakuwa mzuri, alafu ni binti wa kuolewa kabisa na mwanaume ambaye anajielewa. Tunaomba basi ujitahidi, tunaomba ujitahidi uweze kumaintain, uendelee kuwa hivi hivi siku zote. Wasema Paula mimi nampenda sana, ni mstaarabu pia, yuko OG kabisa, wala fake maisha. Nampenda sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kwa hiyo kila unapopostia huwa unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuendelea kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah aki bless. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogeza taarifa zote ambazo tunapita nazo kila siku. Usisahau kulike na comments kwa more info. Ciao.